Huu mzigo bwana unaanza ndani ya mwaka 1922 na kuna jamaa wawili walikuwa wakikimbizwa na jitu kubwa la ajabu linaloitwa Beast, na hatari watu watatu walishauliwa, kwa hiyo wamebaki wawili tu, na wao pia wanakamatwa na huyo Beast. Hatujui umefanywa nini. Tuchukulie kuwa waliuawa kwa sababu tunaona ile fimbo walikuwa nayo ikiokotwa na Beast. Sasa mzigo unatupeleka ndani ya mwaka 2020. Tunamwona binti mmoja kuitwa Zoe na amehamia Australia akitoka Marekani miezi michache baada ya kifo cha mama yake. Hivyo kila wakati alikuwa akiwasiliana na rafiki zake alioacha huko Marekani. Sasa stori zilikolea mpaka akaunguza chakula alichokuwa anamwandalia baba yake. Sasa huzuni ya Zoe inaonyesha kuwa hajazoea maisha ya Australia na bado hajasahau kuhusu kifo cha mama yake, lakini pia hajapata marafiki wapya shuleni anakosomea. Sasa kesho yake shuleni kwao walikuwa na safari ya kutalii na labda angepata nafasi ya kuchangamana na wenzake. Sasa safari ilianza na ndani ya basi la shule Zoe alikaa kiti kimoja na Owen, na nyuma yao alikaa sharobaro mmoja wa kuitwa Javia akiwa na mchumba wake aliyeitwa Caitlin. Lakini kuna mdada mmoja pia wa kuitwa Kaylee ambaye yeye kidogo alichelewa kuingia ndani ya basi. Sasa baada ya kufika makumbusho, wanafunzi waliongozwa na mwalimu wa makumbusho ili aliyeitwa Dr. Rawson, na aliwasimulia hadithi ya ajabu inahusu mti wa maisha unaoweza rejesha maisha hata mtu kama amekufa. Wakati mafunzo yakiendelea, Zoe anaondoka kimya kimya na anaenda sehemu iliyokatazwa mtu kufika, lakini huko anamkuta Kaylee tayari alishatangulia, kisha anafuata Owen. Javia na mchumba wake wanatafuta sehemu ya kuvinjari na wao wanajikuta katika sehemu ile ile. Sasa wakati wanalumbana nani atoke amwache mwenzake, fimbo ya ajabu ilidondoka kutoka mahali ilipotunzwa na inatoa mwanga wa ajabu baada ya kuokotwa na Zoe. Fimbo ile ina alama tano. Sasa alama zile zilizokuwa katika fimbo zinaonekana katika sura za wanafunzi. Sasa Dr. Rawson anaingia katika chumba kile na anawakuta wanafunzi wale wakiwa na ile fimbo. Anawauliza kwa nini wametoa fimbo ile ndani ya boksi lake. Zoe anamweleza kuwa fimbo ile wameiokota chini na hawakuitoa ndani ya boksi. Dr. Rawson anawachukua na kuwapeleka kwenye ofisi yake na akamwambia kwamba ile fimbo ilitoa mwanga baada ya Zoe kuigusa. Akamwambia kuwa fimbo hiyo ilipatikana na wanasayansi wa mambo kale mnamo mwaka 1922 na wanasayansi hao walipotea katika mazingira ya kutatanisha. Dr. Rawson akamwambia kwamba kuna kitu kingine kilichookotwa pamoja na fimbo ile, na kitu chenyewe ni jiwe la ajabu. Jiwe hilo lina alama zile zile tano kama zilizopo katika fimbo. Akawapatia jiwe lile na akawaambia waliguse ili waone ni nini kitatokea. Sasa mmoja baada ya mwingine walianza gusa jiwe lile, isipokuwa Zoe ambaye yeye alisita. Lakini baada ya kusikia sauti ya mama yake ikitoka ndani ya jiwe lile, alishawishika kuweka mkono wake pale juu. Ghafla wanavutwa na nguvu ya ajabu na kutoka makumbusho wanajikuta katika dunia nyingine kabisa, tena wakiwa jangwani. Dr. Rawson naye alisafiri na wanafunzi wale. Kila mmoja aliogopa na kuuliza ni wapi waliko, lakini wanasikia sauti ya mtu akiimba msituni. Dr. Rawson anashauri waingie katika msitu ule, wenda wakapata msaada. Baada ya wao kufika msituni, wanakutana na mzee akiwa na majani mwili mzima. Mzee yule anawauliza kama wamekuja na mchawi, lakini wanashindwa kumwelewa. Mzee huyu anambatiza jina Zoe kwa kumuita mtoto wa ulimwengu, na anamwambia kuwa harufu yao ni harufu ya duniani na yule bisti hapendi harufu ya watu asiyewajua. Huyu ndo yule bisti ambaye aliwaua watu wale mara ya kwanza kabisa. Wakati huo huo wanasikia sauti ya bisti ikiunguruma. Mzee anamwambia kuwa bisti ni mlinzi wa msitu huu na anamwambia Zoe wamuonyeshe bisti kwamba wao ni kina nani. Sasa wakati bisti anafika, ilibidi waanze kukimbia. Dr. Rawson anakuwa wa kwanza kupigwa na anadondoka. Sasa bisti anaofuata wanafunzi. Owen anadondoka pia. Keti anajigonga kwenye mti. Zoe anamweka pembeni Keti, na kabla bisti hajamfikia Zoe anavutwa ndani ya mti wa ajabu. Wanafunzi wengine wanafanikiwa kutoroka. Wakati huo Dr. Rawson anaamka, anakuta grupu la vimilikimo vinacheza mbele yake. Anawafokea na kuambia wawatafute wale wanafunzi. Sasa inafahamika kuwa Dr. Rawson yeye ndiye mchawi na amewaleta wanafunzi hawa katika msitu huu ili wamsaidie kutafuta jiwe la ajabu, na anaamini kwamba jiwe hilo ndo ufunguo wa yeye kufika katika eneo ambalo alilaaniwa kutofika. Sasa Zoe anaamka katika ardhi yenye maua na anamwona yule mzee mwenye majani tena. Mzee anamwambia kuwa Zoe inapaswa aisaidie dunia kwani ana nguvu za ajabu. Zoe bado haelewi nini kinaendelea. Mzee anamwambia kuwa Zoe ana uwezo wa kutibu watu na mimea pia kwa nguvu alizonazo, lakini pia alimsimulia stori ya kale ya msitu. Sasa anamwambia kuwa mchawi alikuwa ni mlinzi wa mti wenye nguvu za ajabu, lakini kuna ugonjwa wa ajabu ulishambulia kabila la mchawi. Sasa mchawi alitumia nguvu kubwa kuokoa kabila lake, akataka kuiba nguvu zilizokuwa zimetunzwa kwenye mti ule. Wamiliki wa mti ule walimzuia na kuweka ulinzi ili asitumie vibaya nguvu zile. Sasa toka kipindi hicho mchawi amekuwa akijaribu kuvunja uzio ule ili apate kurudi katika mti ule na achukue nguvu zote kutoka katika mti, na anamwambia Zoe atafute jiwe hilo ili asilipate yule mchawi na alirudisha mahala pake original. Sasa Zoe anakutana na Dr. Rawson na anamweleza kuhusu mzee wa ajabu, lakini Dr. Rawson anamwambia Zoe kwamba kweli yeye ni mchawi, lakini mzee yule kamdanganya kuhusu mambo mengi sana.
Hivyo asimwamini. Na Dr. Rawson anamwomba msaada Zoe kutafuta jiwe lile la ajabu. Zoe hajui amwamini nani asimwamini nani. Dr. Rawson anamwonyesha Zoe ni wapi ambako atawapata wenzake. Zoe anaondoka. Wakati huo grupu hili linatambua nguvu za ajabu alizonazo. Owen yeye ana nguvu za maji. Caitlin na Kaylee wao wana nguvu za moto. Wakati huo Zoe anafika na anakuta wenzake wakijaribu kufungua geti lililofungwa ili mchawi asiingie. Zoe anawaeleza kuwa geti hili linafunguliwa na watu wenye nguvu za ajabu tu ambao ndo wao, na akaonyesha jinsi ya kutumia nguvu zao. Lakini yule beast bado anawawinda na yuko karibu yao. Sasa kabla Beast hajafika, wanafanikiwa kutumia nguvu zao na wanafungua geti lile, na moja kwa moja wanasafirishwa katika eneo lingine la msitu. Zoe anawaambia wajipake tope ili kumchanganya Beast asijue harufu zao. Wakati huo Zoe anamuona Kimbilikimu akiwa analia huku bawa lake likiwa limevunjika. Anatumia nguvu zake kumponya. Kila mmoja anafurahi kuona swala lile. Zoe anawaambia inapaswa watafute jiwe la ajabu ili waiokoe dunia na watoke katika eneo hili. Kila mmoja anakubali na wanaanza kuondoka wakitafuta mti wa maisha na jiwe lile la ajabu, lakini wanazuiwa na kiumbe cha ajabu ambaye anajiita mlinzi wa njia panda, na anawaambia kuwa hawaruhusiwi kupita katika njia hiyo mpaka waruhusu yeye. Owen anamchukulia poa kiumbe yule na anamsogelea. Gatekeeper anamgandisha Owen, anayeyuka na kupelekwa kwenye eneo lisilojulikana. Javier ana panic, anataka kumshambulia Gatekeeper, naye anafanywa kama alivyofanywa Owen. Zoe anamwomba Gatekeeper awarejeshe Owen pamoja na Javier. Sasa Gatekeeper akaomba wampatie kitu kizuri ili amrejeshe Owen pamoja na Javier. Katie pamoja na Kaylee wanampatia pesa, lakini hakufurahishwa na swala hilo, kisha anawapoteza pia. Anayebaki ni Zoe. Zoe anaamua kumpatia mkufu Gatekeeper yule, na mkufu huo aliachiwa na mama yake. Gatekeeper anafurahi na anamruhusu Zoe kupita. Ili kulipata jiwe la ajabu, inabidi upite sehemu tofauti tofauti ndani ya msitu na ushinde mitihani yake. Sasa Zoe anapelekwa katika msitu wa barafu. Anashindwa afanye nini, anakaa chini na kulia, lakini anasikia sauti ya Dr. Rawson katika akili yake akimsisitiza kumpatia jiwe la ajabu. Kisha anamwona Javi. Javi anampeleka mwisho wa barafu. Wanamwona mwanamke akiwa na sura ya panya akitengeneza majani na miti kutoka ardhini. Mwanamke panya anawachukua na kuwapeleka katika eneo lake, na huko wanakutana na Keti pamoja na Kaylee, lakini wao waliletwa na mwanaume mmoja ambaye naye pia ana sura ya panya. Wanamwomba mwanamke huyo awapeleke liliko jiwe la ajabu, lakini wanamwona Owen katika mwanga wa ajabu akikimbizwa na Beast. Zoe anafanikiwa kumvuta Owen. Sasa wanaweka kempu usiku, lakini Zoe hajawaambia kwamba mchawi ni Dr. Rawson. Wanasikia sauti ya mtu akitembea, inabidi wakimbie wakidhani kwamba atakuwa ni Beast. Sasa wanafika katika ardhi inayotitia na mtu wa kwanza kuzama anakuwa ni Zoe. Wakati anazama, Dr. Rawson anaingia kwenye akili ya Zoe na kumwambia mtafutie jiwe lile haraka. Wanafunzi wengine pia walianza zama, wakaingia katika dunia ya kiza na wanaona taswira zao. Sasa taswira zao zinawaambia mambo wanayoyaogopa na kuhofia. Zoe anapatwa na hofu na anatumbukia katika kioo ambacho ni kitu kibaya zaidi. Keti anatumia nguvu zake na kukataa ile hofu, anakiteketeza kioo kile, hivyo anaokoa wenzake pia. Baada ya kutoka katika dunia ya kiza, wanajua ni wapi lile jiwe liliko na wanapata sanduku ambamo ndani yake inapaswa lile jiwe liwemo. Wanafungua na kugundua kuwa hakukuwa na kitu. Kila mmoja anashangaa. Kisha wanaona kivuli kilichokuwa kikimfuatilia Zoe. Kivuli hiki ni cha Dr. Rawson. Zoe inabidi awaambie kwamba Dr. Rawson ndiye mchawi. Wanamkasirikia Zoe kwa sababu hakusema jambo lile mapema, lakini Zoe hakujua amwamini nani, na ndio maana alishindwa kueleza ukweli. Sasa Dr. Rawson anawaambia kuwa amekuwa akileta grupu la watu watano wenye nguvu za ajabu, na kwa miaka mingi alikuwa akiwatafuta watu hawa ili kumsaidia kufungua geti lililomfanya akae mbali na mti wa maisha, na akamwambia kwamba hii ndiye aliyekuwa akiongoza maisha yao toka walivyokuwa watoto, na hata ugonjwa wa mama yake Zoe yeye ndiye aliyempatia, na ugonjwa huo ndio uliomuua mama yake Zoe, na hii ni kwa sababu walitaka kuwakutanisha watu hawa watano pamoja. Na aliwaambia kuwa alifanya hivyo kwa ajili ya watu wake na kwamba yeye tu ndio alibaki kwenye kabila lake la kichawi na anataka kutumia nguvu ya mti ule ili atengeneze kabila lake la watu waliokufa. Sasa anawatisha wanafunzi wale ili wamsaidie kulipata jiwe lile la ajabu, lakini Kaylee anafungua mlango na kumwacha Beast aingie ili apambane na Dr. Rawson. Lakini wakati wanafika tu, Beast naye anawafuata nyuma. Zoe anatumia nguvu zake ili kumtuliza Beast na analiona jiwe lile la ajabu lilikuwa limepachikwa katika mwili wa Beast. Zoe anamshauri Beast walitoe jiwe lile. Sasa baada ya kulitoa jiwe lile, Zoe pamoja na Beast wote wanazimia. Kisha Dr. Rawson anawatokea mbele yao na anaomba wampatie jiwe lile la ajabu na anawatishia kuwaua kama wasipompatia. Sasa wanajaribu kumzuia, lakini Dr. Rawson ana nguvu kubwa sana na anawazuia wanafunzi wale. Zoe anaamka na kumkabidhi jiwe lile la ajabu kwa usalama wa rafiki zake. Dr. Rawson anafungua geti ambalo alishindwa kulifungua kwa miaka mingi sana na anapenya akiwa na Zoe, na wanafika katika mti ule wa maisha. Huko wanamkuta yule mzee mwenye majani mwili mzima akiulinda ule mti. Sasa hapa inafahamika kwamba mzee huyu ni kaka yake Dr. Rawson. Anamwambia kuwa hata ruhusu dada yake atumie nguvu za mti ule, kwani ataiteketeza dunia. Kutumia jiwe lile, Rawson anamuua kaka yake. Zoe anajaribu kumsaidia lakini inashindikana. Sasa Zoe anaamua kuteketeza mti ule.
Na anamwambia Dr. Rawson aachane na tamaa zake za ajabu. Dr. Rawson anawahi kabla mti haujapoteza nguvu zake, anataka kuingia katika mti ule, lakini kabla hajapata nguvu za mti ule, mti unaripuka na kumuua Dr. Rawson. Sasa grupu linafika na wanamuuliza Zoe kama dunia itatetereka kwa sababu mti ule umetoweka, lakini Zoe anawaambia kuwa wanaweza rejesha mti huo kwa nguvu walizonazo. Wanatumia nguvu zao na kurejesha mti uliotoweka. Sasa Owen alikuja na lile jiwe la ajabu. Jiwe hili ndilo walilogusa na wakajikuta katika eneo hili. Wanatumia jiwe hilo hilo kurudi katika dunia ya kawaida. Mwisho kabisa tunamwona Kelly na Zoe wakijifunza kutumia nguvu walizonazo. Na huu ndio unakuwa mwisho wa movie yetu. Ili wewe wa kwanza kupata video zetu, hakikisha kwamba una subscribe channel ya Dolly DJ TV.